Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho tunakataa kwa jina la Yesu. Ikiwa sifungii mtu saa hii nahubiri, kuna mwanadada umekataliwa hapa. Ukitembea kwa barabara, hakuna mwanaume anakuona, hakuna mtu anakuchumbia. Sikia nikuambie, kuna Mungu juu mbinguni. Atabadilisha hiyo sura yako na utaoleka kwa imani. Kuna wengine wameambiwa wewe umezalia watoto kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hata wabaki na hiyo story. Lakini wakati wa Mungu unapofika, hiyo story itakuwa nyuma. Watakuona mbele tu, watakuona ukitembelea gari. Kwa maana yale Mungu ametenda, hakuna mwanadamu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hapa amechekelewa kwa ploti mahali anakaa, eti hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ukiwa unaamini Mungu, kuna wengi wametoa testimony hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wako na watoto. Sikia, umelia mpaka wengine wanauliza huyu, kwani tangu aolewe ama mama Mungu anasema huyu tunaona ni kama ako hapa anajaza choo tu. Sikia, hata kama wanasema unajaza choo, ndugu yangu, dada yangu, never give up. Sikia, never give up. Kuna Mungu juu mbinguni. Vile ule anaosha nguo ya mtoto, na wewe utaosha hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni testimony, na wewe utatoa. Usiulize tu leo amekuja naona ako na testimony na mimi sina. Sikia, ametoa leo, chua na wewe kesho uko na yako na utashuhudia tu. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo. Iwe ni ndugu yako amepotelea kwa pombe kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamewekewa kesi za uongo, wamefungwa kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, leo hii tunatuma roho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatabadilika kwa familia yako. Iwe ni yule anakunywa pombe, hiyo pombe atakapoenda kukunywa ataitapika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu mbarikiwe kwa jina la Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo naliinua jina lako na kulitukuza, kwa maana ni Mungu na unaweza. Tena mwenye mamlaka, mfalme wa amani. Sijawahi ona Mungu kama wewe Yesu, unayetenda makuu, mfalme wa amani katika maisha yetu mfalme. Nasema ni asante Yesu wangu kwa mtumishi wako, tumekuona mfalme wa amani ukitenda. Yesu wangu ni mtu unastahili, mfalme wa amani. Yeyote anayekanyaga mahali hapa Yesu, kaweza kumpa hitaji la moyo wake Baba. Pokea sifa na utukufu Yesu. Nimesoma neno lako Baba, lakini mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako kama mwanadamu, naomba Yesu nisamee na ukanirekebishe kwa njia ya upendo. Yesu wangu, pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe tu unastahili. Nasema ni asante Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Nani amekuja na huyo dada? Kuna mwenye amekuja naye? Sawa. Mupe mic. Sasa kamera.
Mambo asifiwe.
Amen.
Mambo asifiwe.
Amen.
Mimi huyu ni sister yangu. Nimekaa na yao miaka nyingi sana, lakini mimi nilikuwa nyumbani sana, nikakaa huko, mama yangu amekufa. Wana wengine watu wamekufa, watu tukabaki kama tuko wawili na yeye. Tukakaa, tukakaa, bila amekuja Nairobi, akangonjeka. Mimi hakuniambia. Mimi hakuniambia. Hakuniambia mimi, lakini amelala Kenyatta miaka 2. Miaka 2 nimetumaniwa ripoti, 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 ripoti huko, nikakuwa huyo ako huko. Hii mwaka hii, sisi tuko mwaka 2025.
25.
Nikakuja hapa Nairobi, nikamkuta yeye ameshaumia, ameshafanyiwa operation mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne akawekwa hii mavi, anatoa mavi na hii nini hapa. Mimi nikasema kwani sister yangu kwani kumeenda aje? Mimi nikakaa hapa tunakaa na yeye.
Lakini amefungua nyumba, kafungua nyumba, amekuja kwangu kwa nyumba, mahali nilikuwa nakaa huko juu. Kaniambia unajua mimi nimefungua nyumba. Nikamwambia umefungua nyumba aje? Kaniambia yeye amefungua nyumba. Kaniambia hiyo mvua yote imemnyeshea nje. Aya, akaniambia ameona pastor huyu pale nje hapa kwa Baba Mwangi hapo. Nikamwambia tuende hapo kwa hiyo kanisa. Ndio tumekuja hapa, nikamwambia hata usianguke na usilale hapo, tuokolewe vile
Sasa swali, ameniona wapi?
hapa kwa Mwangi.
Leo?
Sio leo.
Aliniona lini?
Ameona huyu.
Akaona huyu?
Huyu wewe. Hapa kwa Mwangi hapa. Unaona hapa nje hapa.
Ameona huyu ama mimi?
Huyu.
Mimi. Akaniona nikifanya nini?
Hapa kwa kanisa hapa mlikuwa na nyie hapa nje.
Crusade.
Crusade
Oh, ile nilifanya crusade wakati hiyo ndiyo aliniona.
Mpaka ukaniambia mpaka ukasema tupewe mpaka unga tuchagiwe hapo kwa hiyo kichagio hapo.
Oh, oh.
Tuchagiwe.
Sasa leo ndio mumekuja. So umemtoa wapi?
Kwa nyumba.
So mlikuwa naye kwa nyumba? Ni vizuri nauliza, mlikuwa naye kwa nyumba? So ndio mkakuja. Sasa amefungiwa nyumba. Na amefanyiwa operation mara ngapi umesema?
Mara nne.
Mara 4.
Mara ya tatu, ya nne akawekwa hii kitu.
Sasa aendi choo.
Simwambia kuonyesha.
Nimwambie ama wewe ukuje?
Anatolea mfuko.
Hebu nionyeshe. Usitoe, usitoe, usitoe. Wacha, wacha. Wacha usitoe. Hapo ndiye anaendea choo. Ufunike. Ufunike. So walisema ni ugonjwa, usilie. Walisema ni ugonjwa gani?
Amesema alikuwa
Ako na kansa.
mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akatolewa na akawekwa hii kitu mfuko ya nje ya kutoa maji na hapa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Na sasa amefungiwa nyumba.
Mimi ametumana.
Eh?
Amenitumana kwa nyumba akaniambia
So analipa nyumba ngapi? Anakaa wapi?
Amekaa hapa nyuma, amefungua nyumba.
Hapa.
Muulize ni wapi hapa kwa hii mimi simjui ni nani. Akaniambia amefungiwa nyumba ni 1500.
Sawa, ngoja. Nyamaza, nyamaza basi. Nyamaza. Wacha nikuombee kwanza upone ndio niongee na wewe. Mungu, wewe uliumba au kuumbwa? Kansa ni nini mbele zako? Ikiwa kipofu alipona, Bwana ulimfufua Lazaro, hiyo kansa ikauke, huyu mama awe mzima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati hao watu wataamini, wataaminije kama utamsimamisha Bwana? Ukimsimamisha wataliamini jina lako na sifa zitakurejelea. Akiwa chini na huo ugonjwa, hakuna sifa inarudi kwako. Pale anapopona, wanadamu wanazidi kuliamini jina lako. Sante kwa sababu uponyaji ni wewe unapeana, na hivyo ndivyo nimeweka roho na uzima na uhai kwa jina la Yesu Kristo. Pata nguvu. Amen. Sasa simama tuongee, nione vile nitakusaidia. Msaidie mkono. Haya, mpe kiti. Akae hapa tuongee. Utasaidika tu. Msaidie asimame. Mweke hapa kiti. Akae hapa. Kaa hapa. Kaa. Ni sawa, utasaidika. Mungu atakusaidia na